Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kamera yetu ya mwandishi bado inaendelea kumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa basi ya kimichezo ninakufikishia hapo kiganjani mwako kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Ungana nami mwanzo mwisho niweze kukuletea kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Na leo bwana, kocha wa JKU awachambua Shekhan wa Yanga na Karabaka wa Simba. Nisikilize kwa makini kile alichokichambua. Je, yupi ni yupi? Yupi ni bora kuliko mwingizie? Je, uwezo wao, tactics zao, na namna ambavyo wao wanacheza, nani ambaye amepata donge, nani ambaye amepata mtu? Sasa nisikilize kwa makini, ni kwamba wakongwe wa soka nchini Simba na Yanga kwa nyakati tofauti wamenasa saini za wachezaji wa JKU inayoshiriki ligi kuu Zanzibar, yani ZPL. Sasa lakini kocha wa timu hiyo bwana Salum Ali Haji amewataka viongozi wa timu hizo kuwa na subira na wachezaji hao. Yanga ndiyo ilianza kunasa saini ya kiungo mshambuliaji Shekhan Ibrahim Hamisi mwenye umri wa miaka 18 na baadaye watani wao Simba Sports wakamsaini Saleh Karabaka mwenye umri wa miaka 23 ambaye pia anacheza nafasi hiyo. Karabaka ameanza na mguu mzuri ndani ya Simba Sports baada ya kufunga bao kwenye mechi ya kwanza ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanayoendelea uwanja wa New Amaan Complex kisiwani Unguja katika ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya JKU ambaye ni timu yake ya zamani. Kocha huyo bwana aliwachambua wachezaji hao kwa nafasi zao ndani ya timu mpya kuwa kitu cha kwanza ni uwepo wa subira pande zote mbili, mchezaji na viongozi wa timu likiwemo benchi la ufundi. Haji alisema wachezaji wote hao ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu yake ni wazuri, lakini sio kwa mahitaji ya mafanikio ya haraka. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba nanukuu, JKU ni kituo cha kulea na kukuza vijana. Shekhan amelelewa hapa JKU Academy tangu akiwa na miaka 11 hadi anaenda Yanga. Ni mchezaji mzuri, ila kama hapa alikuwa star basi asitarajie hilo ndani ya Yanga kwa muda mfupi. Ili aje kuwa bora zaidi basi anaweza kuchukua muda wa misimu miwili, ila atawasaidia kutokana na umri wake mdogo. Kwa upande wa Karabaka ni mchezaji mzuri, ana kasi na anajua kupiga mipira kama Simba wanavyocheza, lakini naye sio wa kuwapa mafanikio wanayoyataka sasa hivi. Wachezaji wanatakiwa kujituma. Miaka ya hivi karibuni wamekosa uvumilivu pale wanapokosa nafasi ya kucheza, ingawa ukiangalia timu kama Yanga na Azam huwa zinadumu nao sana ukilinganisha na Simba. Hii huenda inatokana na mifumo yao, alisema Haji. Kocha huyo bwana alisema walimsajili Karabaka kutoka timu ya Hard Rock ya Pemba, ambao walimsajili akitokea timu moja inayoshiriki ligi ya daraja la chini huko Tanga. Karabaka hajalelewa kwenye akademi yetu na hajapita kwenye mfumo huu. Hapa kwetu amekaa misimu miwili akitokea Hard Rock ambao pia walimsajili kutoka mkoani Tanga, hivyo kuna tofauti hata kwenye umri wao. Hii ni kamera mwandishi.
Na huu ni uchambuzi kutoka kwa Haji ambaye ni kocha wa JKU, ambaye wote Karabaka pamoja na Shehan ambaye yeye ni amesajiliwa na Young Africans, huku Karabaka akisajiliwa na Simba Sports. So, wote hawa wametoka katika timu ya JKU, huku kocha wao bwana akiwachambua mmoja baada ya mwingine. Ni matumaini yangu kwamba umepata kitu hapo na umeweza kufahamu japo kidogo kuhusiana na wachezaji hao. Sasa ni wao tu Simba pamoja na Yanga kuwa na ile subira kuhusiana na wachezaji hao, kama ambavyo kocha wao huyo wa zamani wa JKU amewapa ushauri huo ya kwamba wasitegemee kuwapa matokeo mazuri ama kufanya vizuri haraka iwezekanavyo, lakini wawe na subira. Hawa watu ni wazuri, wanaweza wakawasaidia baadaye. Hii ni kamera ya mwandishi, tukaona tukufikishie taarifa hii kwa ajili ya kufahamisha kinaga ubaga, uweze kuelewa kile ambacho ulikuwa hukielewi, uweze kufahamu kile ambacho ulikuwa hufahamu. Langu jina ni Alex Mavindi, mjukuu pekee wa Mavindi, ambaye jukumu lake ni zito la kuhakikisha kwamba anazikusanya taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako kupitia kamera ya mwandishi. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.